Sisi wenyewe tumelelewa kwa shida. Nyumbani kwetu huko hivyo bado nafaa nifanye, kuna ukulima bado inafaa tuende tufanye huko, nang'ang'ana na kwao tena huko. Ndio hii pesa yenyewe haijafika, madeni niko nayo, nadaiwa kila mahali, Equity nadai, cooperative yani madeni pande zote, hadi ukitembea mtu akikuangalia unadhani ni deni anaitiza. Sijawahi mshuku kabisa, sijawahi. Hata nilikuwa sure na mke wangu kabisa. Nashangaa tena Tom ameingilia wapi wakati yeye mwenyewe hata mimi si umeona hata kwa simu yangu mimi hakuna kitu kama hiyo, wala sijawahi fikiria mambo na wasichana, si hata mimi naona. Lakini mbona mimi simcheat na yeye anakuja kuingilia Tom anaingilia aje kwa ndoa yangu? Huyu Tom mimi nitakuwa sure aje, hata kama nitamsikiliza yeye, nitakuwa sure aje yeye na Tom hiyo relation bado itaendelea. Unaona hiyo?
Okay, hello guys. Hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you man na tuna appreciate. Mimi nimesema ni asanti kwa sababu kwa ile muda tumekuwa na nyinyi, mumewatch. I think you watched the last episode yenye imekuwa ya wedding. Mimi I want you. Nikapea hawa watu simu na nikawaambia bro, chukua simu zenu uende. The guy insisted that wacha anataka to sanitize simu. Tumesanitize simu na mambo yamekuwa venye yamekuwa, but mimi nataka nisikize the parts, the side of huyu jamaa mwenyewe atuelezee what was it, ndo niweze kusikiza kwa madamu ako pale ameinama tu pale, ndo niweze kusikiza kwa upande wake, yeye ni kulia analia. Nimeambia Marcus amchunge pale, so mimi sitaki ikuwe mambo mingi na nataka nisikize tu kwa jamaa. Ni aje ndugu?
Mzuri sana.
Bro, kwa majina umesema unaitwa nani?
Naitwa Oliver.
Oliver nani?
Oliver Oyakapeli.
Oliver?
Oyakapeli.
Oyakabeti.
Yeah.
Oliver, ulisema nyumbani ni wapi?
Natoka Busia.
Unatoka Busia.
Yeah.
Bro, ningependa kuuliza, tunasicha kuuliza kwa ubaya.
Yes.
Huyu madamu wako Ann mlijuana aje?
Huyu madam tumekutana naye huku Nairobi. Imagine tumetoka chini sana kimaisha. Nimeng'ang'ana kwa pesa yangu kidogo kidogo kuunganisha ile nafanya mjengo, nafanya kazi za usiku hii security, unaelewa? Alafu baadaye nimewekeza kupata pesa fulani, nimemfungulia biashara huko hivyo. Na hata biashara yenyewe bado haijapiki. Nyumbani kwao bado kuna shida. Nang'ang'ana huko hivyo na nimenunua mabati. Mama alisema tumjengee nyumba, mama yake mzazi. Nimeng'ang'ana huko hivyo, nimenunua mabati. Hata bado tulikuwa tunaendelea kujenga. Pesa ndio hizo bado hazijatosha. Pesa hazijatosha. Sasa msichana kama ndio imefika mahali anitende hivyo na Tom, huyo ni msichana wa aina gani? Hata umefanya vizuri bro, umenisaidia. Simu yake ndio hii niko naye. Na hata bado hii simu nitaenda nionyeshane hata wazazi. Juu hizo messages zote si za mtu mwenye anaweza fanyia mtu utu. Hiyo si utu kwa mtu.
Huyu Tom ni nani kwa kanisa?
Tom ni mimi namjua kama memba wa kanisa na sikujua kama ako na mpango yote na bibi yangu. Ndio wakati hata uliniuliza nilikuwa sure na ndoa yangu kwa sababu tumeishi naye, sijawahi shuku wala kufikiria chochote ati yeye anaweza nifanyia kitu kama hiyo. Unaona? Sisi wenyewe tumelelewa kwa shida. Nyumbani kwetu huko hivyo bado nafaa nifanye, kuna ukulima bado inafaa tuende tufanye huko, nang'ang'ana na kwao tena huko. Ndio hii pesa yenyewe haijafika, madeni niko nayo, nadaiwa kila mahali, Equity nadai, cooperative yani madeni pande zote, hadi ukitembea mtu akikuangalia unadhani ni deni anaitiza. Unaona?
Ningependa kuuliza, sikuulize kwa ubaya.
Ha? Ha? Ha?
Hii kanisa yenye huko before tukuje kwa madeni. Hii kanisa yenye huko ni ile kanisa mlifanya wedding nayo?
Ndio hiyo, si ndio hiyo hiyo tulifanya nayo wedding.
Ni hiyo pastor mmoja ndiye aliwanini.
Ha? Exactly. Lakini sasa Tom anaingilia ndoa yangu.
Sasa watu
Unaona? Tom penye aliingilia ndio mimi nimekosa kujua. Wakati mimi mwenyewe nilikuwa naamini sana mke wangu. Unaona? Ha? Ndio huyu huyu mwenye naongelea yeye. Ha? Bibi yangu mbona hataki, hawezi kuwa tu mwaminifu kwa ndoa. Hiyo tu ndio kitu imemshinda. Ha? Wakati nimeng'ang'ana na hasoli zangu nikisanya pesa ndio huyo nimemwekea saa hizi ameona pesa zangu zenye nilitoa jasho akule na Tom. Unaona? Ha? Sasa hata mimi nimeshindwa.
Umesema unawajengea nyumba nyumbani. Hawana.
Bado sijamaliza.
Wewe hii nyumba unaijenga aje?
Nina hii pesa ya biashara ndio tunasema at least kwa faida tutoe kidogo kidogo tuunganishe na yenye mimi nafanya tuweke huko ili wazazi wao pia waishi mahali pazuri.
Huko kwao.
Juu hata tulienda huko tukaona penyewe penye wanaishi nyumba yenyewe bado ni ile, hata mvua ikija inaweza bado angukia. So mimi nikaona tu hapana, heri tuanze na wao ili kesho yao pia at least hata akiwa na mahali penye wanaweza jikinga mvua ikikuja iwasaidie. Unaona?
Hawana baba mzazi ama?
Eh? Baba mzazi aliniambia baba yake hayuko. Hivyo ndio aliniambia, lakini mama yake yako.
So venye mlifanya hii mipango zote, uliconfirm baba mzazi hayuko ama ni kuambia uliambiwa baba mzazi hayuko?
But wakati tulienda ni kweli tuliambiwa, lakini sasa mimi bado sijaingia ni ndaki undani sana kuuliza kuhusiana na mambo ya uzazi.
Lakini wewe uliambiwa baba mzazi hayuko.
Sasa sijajua analelewa na nimeambiwa hivyo.
Unaona? Sasa sijajua yuko kivipi, kama alikufa ama ako kwingine kazi ama waliachana na mama, sijajua. But ile tu hali niliona wanaishi, nikasema at least tujaribu na wao.
Kama ningependa kuuliza, hii madeni unauliza, hii madeni unadaiwa, ni madeni ya nini na ilikuja?
Bro, nadaiwa madeni mingi hadi mimi mwenyewe nashindwa niweke wapi sura yangu. Unaona?
Hii madeni inakuja aje?
Hii madeni inakuja wakati tulikuwa nasema tuanzishe kabiashara. Mimi nilikuwa na pesa kidogo. Hiyo kidogo yenye nilikuwa nayo tukaanzisha starting. So nikasema hapana, hata tukikopa huku tuongezee, inaweza boost alafu biashara ikue, then tulipe polepole. So hivyo ndio ilikuwa. Na wakati biashara ilikuwa inaanza kupick, nikawa ninaongeza at least tumadeni kidogo kidogo hivi ya kuongeza at least ya tuone kama tunasonga mbele, juu bado anafaa kukula, watoto wako hapo waende shule. Unaona vitu kama hizo?
So huyu mwanamke lakini huko umewahi mshuku kwa mipango za
Sijawahi mshuku mimi, sijawahi mshuku kabisa, sijawahi. Hata nilikuwa sure na mke wangu kabisa. Nashangaa tena Tom ameingilia wapi wakati yeye mwenyewe, hata mimi si umeona hata kwa simu yangu mimi hakuna kitu kama hiyo, wala sijawahi fikiria mambo na wasichana, si hata mimi naona. Lakini mbona mimi simcheat na yeye anakuja kuingilia, Tom anaingilia aje kwa ndoa yangu? Eh? Unaona?
So you are trying to mean that wewe bibi yako ulikuwa unamwamini?
Namwamini sana, nilikuwa namwamini. Wacha nisiseme namwamini, nilikuwa namwamini. Lakini kwa sasa imefika.
Na saa hii? So ring uliamua ukatoa?
Mimi nilitoa, sitaki mambo yake unless tuende tena tuongee na wazazi, alafu sasa ndio tujue baadaye venye kutakuwa.
By the jamaa ameko serious, ametoa ring.
Nilitoa ring.
And the lady ako pale na Marcus.
Hivyo tu. Hivyo tu.
Na wakiwa pale nimeweza kumwambia
Hakuna haja. Hakuna haja.
watulie pale sababu nataka kusikiza kwa upande wa jamaa. Ndo tukisikiza kwa upande wa jamaa tuone itakuwa namna gani. Sababu this guy wameweza kusumbuana pale. Na wakati wamesumbuana pale sija feel poa waweze kusukumana kwa watu wakimbie pale wakimbie kule. Bro, ningependa kuuliza swali. Mmesema mko na watoto wangapi?
Tuko na watoto wawili.
Mtoto wa kwanza ni wa miaka ngapi?
Ni wa miaka 4.
4, mwingine wa miaka 2.
Yes.
Hao watoto wote ni wako ama maybe alikuja na mtoto?
Watoto ni wangu, hakuna mwenye alikuja naye. Watoto ni wangu. Yes.
Watoto wote ni wako.
Yeah. Watoto ni wangu.
So wewe kama wewe mwenyewe una uamuzi gani? Juu ring umetoa, kila kitu kiko hapa, uko na uamuzi gani?
Kutoka hapo maybe sasa tutaenda kwa wazazi, tujaribu kuongea na wao, wazazi wangu na mzazi wake, ili tujue baada ya hapo sasa mwelekeo gani tutachukua. Lakini kwa saa hii mimi hata hakuna kitu naweza fikiria. Akili yangu saa hii iko full. Sikuwa najua ati leo nini siku ya Sunday ingekuwa siku kama hii. Juu nilitoka tukiwa tunaaminiana naye, kumbe nyuma yake kulikuwa na mambo tofauti. Tunaona hata ilikuwa kutane na hiyo hiyo siku tumetoka church. So hiyo hatuwezi ongelea hapo saa hii.
So bro, ningependa kuuliza swali lenye ningependa kuuliza,
Hatuwezi. Yes.
maybe isikuwe na kuudhi. In case mkose kurudiana, nani alilipa mahari?
Ni mimi.
Wewe ndio ulilipa mahari ama ni wazazi walilipa mahari?
Ni mimi. Ni mimi nililipa mahari.
Wewe uko na wazazi wako wote?
Yes.
Wazazi wako wako wapi?
Wako huko Busia.
Wako huko Busia.
Yeah.
So in case umesema lazima wazazi wakae chini waongee. Wazazi wataongea kwa njia ipi kama wewe mwenyewe?
Sasa hapo italingana na venye wazazi wenyewe watatuamulia. Juu wakati tutafika kwao pia tutajieleza. Tutajielezea. Na hata hii simu yake bado iko na zile messages, nita transfer kutoka kwa simu yake kuja kwa yangu so that iwe kama evidence tu, tuende tusimame hapo. Kama ni ndoa iishe, tujue venye watoto tutapanga kutoka hapo. Lakini kwa saa hizi mimi hakuna chenye naweza amua kutoka hapo.
Sasa sasa umeamua aje? Utaenda na yeye mkupate wazazi ama mtafute watu wa kanisa mkae chini muongee?
Mimi naona mimi sioni. Wacha niende nika relax kwa nyumba, alafu yeye sijajua sasa hata baada ya hapa yeye ataenda wapi.
Na
Juu mimi upendo wangu na yeye naona kama imeisha.
umtaki kwako.
Naona kama imeisha. So baada ya hapa sijui kama yeye ataamua nini.
So kitu unajaribu kumaanisha umtaki kwa maisha yako tena?
Mimi nimeamua wacha ishe, lakini ni vile sitaki kuamulia hapa. Wacha tuta involve wazazi, alafu sasa so yeye anaweza enda aka relax kwa hiyo tu mwenyewe anasema, alafu sasa baada ya hapo tuone wazazi wenye wataamua. Mimi nilikuwa naona hivyo.
Kwa hii kanisa Tom anafunza watu wengine keyboard ama ni bibi yako pekee? Kwa sababu na
Kuna group kadhaa, bibi yangu ako pamoja na pia vijana kadhaa wanajifunza pamoja naye, lakini Tom ndiye anawafunza. So sikujua kama kulikuwa na mambo ya mapenzi tena hapo ndani yake.
Wewe kwa kanisa umaishuku Tom na bibi ya mtu mwingine ama Tom ako na bibi ama Tom pia ni mtu?
Yes. Mimi sijawahi shuku huyu Tom. Huyu Tom ameleta kikwazo kwa ndoa yangu, sijajua ni kwa nini juu.
Tom ako na bibi.
Huyu Tom sijamjua kindani sana. Ya juu tuseme hajakaa sana kwa hiyo kanisa, alikuja akatupata hapo.
So sijamjua vizuri sana.
Hujamjua vizuri sana.
Yes.
So sasa ukiambiwa ukiulizwa na pastor na watu wa kanisa, ni utaweza sema aje? Sababu hii kitu imekupata wewe. Na you never know, maybe saa hii kitu itakuja ifike kwa watu wa kanisa.
Hata hii kitu imeniletea aibu sana, imeniletea aibu hadi mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Naona? So pastor akikuja kuuliza itakuwa maswali mengine hata kuijibu itakuwa ngumu.
Watoto.
Maybe tu sasa tuongelee kuhusu watoto, lakini mambo na bibi naona kama nimechoka.
Unataka kuamua kukaa peke yako.
Yes. Wacha kwanza ni relax, akili yangu itulie. Kutoka hapo ndio nitajua.
Bro, naona uko na hasira sana na maybe naweza kupea maybe dakika moja. Mimi nataka tukukupea, nataka nikurelease. Umesema roho yako si mzuri, nataka nikurelease haraka.
Yes. Yes.
Na bibi yako ako pale pia, yeye nitataka kumsikiza. Lakini nitakupea tu tuseme dakika moja before niweze kuulizia maswali. Maybe bado uko na hasira na hiyo hasira yenye uko nayo maybe utaangalia hii kamera na utapeana message kwa kamera. In case wazazi wa msichana wakuone na watu wa kanisa, na kama uko na message, nimekupea dakika mbili mzuri za kujiexplain na kenye umeona, unaweza ambia hao watu namna gani? Angalia tu kamera mwenyewe, uongee kitu kiko ndani ya roho yako. Hatutakulazimisha maybe urudiane na huyu mwanamke, ama hatutakulazimisha maybe mkaaje, ama kulingana wewe, watoto, familia yake na familia yako wenye watakuja kuona hii video, je, hujaonana na makosa na watu wa kanisa na Tom mwenyewe, unaweza waambia namna gani? Kamera iko pale.
Mimi kwanza kwa huyu
Take your time, ongea.
Tom nitamwambia ni shukrani kwa yale yote ameleta kwa ndoa yangu. Alafu na upande wa wazazi wangu mimi nilikuwa nasema yamenipata. So nilikuwa naomba advice venye mtanipea, na yeyote ambaye atanisikia aniambie nifanye aje kutoka hapo. Alafu upande wa wazazi wa msichana mi bado nasema yamefanyika, yameshatupata. Sasa kitu nilikuwa naomba in case afikiwe na hii maneno, nilikuwa naomba kama wanaweza tuweka pamoja tuongelee, then tujue kutoka hapo. Lakini mimi kwa sasa siko tayari kukaa na msichana huyu tena. Ni hivyo tu.
Tumesema ni hivyo tu.
Yeah.
Sasa bro, mimi nitakuadvise kitu kimoja.
Yes.
Na unasema huyu mwanamke ulimtoa hii Nairobi. Wakati ulimtoa alikuwa anafanya shughuli gani?
Yeye alikuwa anafanya kazi za mjengo na nikamchukua. Nikaona ni msichana ako na bidii. Bado ndio hapo nikasema hapana, tukishirikiana tutasonga mbali. Tutafika mbali. So at least tulifika mahali at least tunaweza fungua kabiashara hata kama ni kadogo. Ndio maana unaona saizi tuko pamoja naye. Naona? Lakini biashara yetu at least penye imefika si mbaya, lakini sasa hata kama si mbaya, wakati ananicheza na ule Tom, unaona sasa anaharibu kila kitu.
Okay, wewe unafanya kazi gani haswa?
Mimi nafanya kazi ya security.
Oh, saa hii unafaa uende kazi ya security.
Yes, yes. Yeah.
So na hii pikipiki?
Pikipiki niko naye. Hiyo pikipiki ilikuwa kutoka kitambo. Yes, nimekuwa nayo na ndio imekuwa hata ikisaidia mambo na kuendea vitu kidogo kidogo ya duka na nyumba, tunapata kutoka na hiyo pikipiki. Yes, na kuna kijana nilimpea pia ananisaidia wakati niko na kazi zangu, yeye pia anajaribu kutafuta nayo pesa. Yes.
So wewe, okay, haswa wewe unataka wazazi wakuje wafanye nini?
Mi nataka wazazi wakuje wajaribu. Sijui wao watachukua hatua gani kutoka hapo juu mimi nilikuwa naona hakuna haja ya ndoa, heri nikae peke yangu nikarelax kwanza, alafu baadaye huko mimi akili yangu saizi iko kwa watoto. Mambo na mke wacha nitulie kwanza.
Au wazazi unataka wapatane, ni wazazi wake ama wazazi wako?
Watoto wasome. Nataka mzazi wake, si nikwambia baba yake sijasikia story kumuhusu.
Sasa unataka
Then nilikuwa nataka mama yake akutane na wazazi wangu, alafu tujue venye waongee, at least venye tunaweza lea watoto.
Wewe ulikuwa unataka waongee nini?
Lakini bibi wacha kwanza tu separate na yeye kwa hivyo tu. Acha tukae kando kando juu sioni haja.
Huoni haja. So bro, mimi ningependa kama ni kukuuliza ama kuongea na wewe, pia mimi ni mwanaume.
Yes. Yeah.
Na pia mi kitu kama hii ikihappen, pia mi siwezi kubali. Maybe kitu kama hii happen kwa ndoa. Mostly wakati ambapo mtu ameinvest.
Yes.
Kwa upande wa unasema wewe ndio umemlea. Ulimpata kwa mjengo.
Yes.
Na wewe bado unafanya vibarua.
Yes.
Lakini yeye umemweka kwa kazi ya kuuza viatu hapa Roysambu.
Yeah. Yeah, Roysambu hapa.
Ningependa kuuliza hii kazi yenye anafanya ni kazi inamlipa ama kazi haimulipi?
Ni kazi inatoa pesa, lakini sasa unajua pesa ukishafungulia mtu biashara, hautaenda kila siku kumwambia iko aje iko aje. So pesa za biashara ni yako nayo. So mimi niko tu na kung'ang'ana ili hii maisha ya kama ya chakula kwa boma nini, hivyo ndio mimi hufanya. Lakini mambo na biashara ni yeye anashughulika nayo. So sijui baada ya hapa Ataamua aje.
Nashughulika nayo.
Juu biashara mi siwezi enda nikafunga biashara. Ikiwa ataenda afungua aendelee, mi sina shida. Wacha ning'ang'ane life yangu nianze upya.
So hii madeni umeamua utalipa tukiwa.
Nitang'ang'ana mi mwenyewe, jaribu tu venye naweza lipa kidogo kidogo hivyo, nitajaza tu.
But bro, wanasemanga hata kama mtu amekosa ama kitu imehappen, sitasema tunasema umpe second chance.
Yes.
But kuna kile kitu inasemanga, sikiza mwenzako akusikize. Ndio, still mnaweza achana. Mimi sitasema ati mkue pamoja, mkue wote. But kuna ile unamsikiza. Wakati unamsikiza unaweza kuwa outline points zake.
Yes.
Wakati unasikiza points kutoka kwake, ndo utajua baida ni wapi huyu mwanamke amekosea, ama ni wapi mimi nilikosea, ama ni wapi kulikuwa venye kulikuwa.
Yes. Yeah.
According to you. Sina ubaya. Unaweza maybe kubali kumpea muda pia naye aweze kujiongelesha, ama unasema hiyo muda ndo haiko.
Kwa saa hizi maybe itabidi tumekaa kando kando kwanza. At least roho yake itulie.
Sijasema mkae pamoja tu, kwa sababu ndio huyu hapa na nimemwambia aweze angoje niongee na wewe, ndo maybe juu ametamani sana kuongea na wewe, ndo maybe pia mimi nimpe hiyo muda wa kuongelesha.
Aha.
Huenda asikuje aseme huyu jamaa aliniharibia, but hakunipea muda wa mimi kuongelesha na mume wangu, hata kama ni mara ya mwisho ama iko namna gani.
Yes. Yes.
But kuna ile point yenye mtu anaongeanga, unamsikiza, unamsikiza. Kama kuna mahali ameaikosa mwenyewe umuulize, kusema ukweli, hii kitu na hii ulinikosea, nikakusamehe, si ndio? Mimi nimekopa madeni, nimefanya bla bla na nikaelewa hii na hii.
Yes.
So kulingana na wakati yenye iko, mimi nakutuma maybe enda ulete wazazi wako, uende yeye mwenyewe maybe anaweza enda alete wazazi. Umenielewa? Aone maybe amekosea na kuambie mimi kusema ukweli niko ready kukaa chini kujifikiria.
Yes.
According to you mjamaa, uwezi tu mpea muda tu akuongea hata kama ni dakika 3. Umsikize tu dakika 3 uone anasema aje. Juu bado 5, hata kama utachelewa kwa kazi dakika 10, unaona bado hata kama utachelewa dakika 10, lakini umsikize tu sababu watu mmezaa watoto, si ndio kweli?
Yes. Yeah.
Na wakati mmekuwa pamoja, wanasemanga ndoa ya watu wawili usiwahi ingilia.
Yeah.
Mimi naweza ongea hapa ni kwa advice, nikwambie waachana na yeye, ni mwanamke mpumbavu, ni mwanamke mjinga. Lakini we mwenyewe utaenda ukae pale chini, ufikirie kitu kenye anakufanyianga na hata muone mimi ni mbaya.
Huyu Tom mimi nitakuwa sure aje hata kama nitamsikiliza yeye.
Unajua hivyo?
Nitakuwa sure aje yeye na Tom hiyo relation bado itaendelea. Unaona hiyo ndio kitu inanipea mimi.
So bro, the thing you can do, the thing you can do nakwambia, we mwanamke wako akuja kuongelesha.
Naona? Yes.
Mimi ndakulipia transport ya kazini unafanya wapi?
Ya, nafanyia huko hivyo Roysambu bado.
Roysambu bado.
Yes.
Mimi ndakulipia pikipiki kutoka hapa mpaka Roysambu. Ikuweka hapo kwa kazi yako.
Yes.
Ndakulipia.
Yeah.
Lakini we umsikize, umuulize kama ako ready kuleta Tom hapa. Alete Tom hapa.
Exactly.
Tom ajiongeleshe kama ataleta wazazi wake. Na kama ni kitu mtakaa chini msoti ni sawa. Na ni kama kitu utasema we ubaki ulee watoto na yeye aende, hiyo ni kitu mtaongea mbele ya wazazi.
Yes. Yes, yes.
Kwa sababu already ushatoa nini? Ushatoa ring. Si ni ukweli?
Yeah.
Yaani mimi naomba tu kama tu unaweza muongelesha pia feel mliongea last time.
Yes.
Akumbuke kenye mmeongea last time na maybe zile conditions zenye umempea. Mimi sitaki nikuwe nimeharibu na yeye anichukie. Wacha anichukie kwa sababu nimesoma message.
Acha tumsikie basi mimi.
Lakini pia yeye afurahie sababu nimempea muda, amefanyaje?
Yes.
Amekuongelesha.
Mwambie kama Tom anaweza kuja tukaongea naye basi ni sawa, lakini bado hatutamalizia hapa. Baada ya hapa tutamalizia kwa wazazi.
Mtamalizia wapi?
Hivyo tu.
Mtamalizia kwa wazazi.
Lakini kama ni kumsikiliza ndio umeinsist bado ni sawa.
Okay, before that yeye aseme nini?
Tunaweza msikiliza tu.
Yeye wewe unataka haswa sana kitu gani unataka?
Sasa yeye ndiye hata mimi chenye nilikuwa nataka nishamsikia Tom ni mtu ameanza maybe hata sio 3 months.
Tom ako na miaka ngapi?
Tom ni kijana ako na miaka kama tuseme ako 25 hapo hivi.
Tom ako 25.
Yeah.
Ni rika ya oh, ni rika wewe bibi yako anamshinda na miaka 2.
Yeah. Mimi niko 32. Naona iko hivyo.
Tom ni miaka 2. So wewe aswa kama mtaongea, nini wewe unataka sana? Unataka kujua Tom akuja aletwe hapa? Hata kama si leo, wewe uende kazi, tupatane kesho.
Exactly.
So nilete bibi yako muongeleni tuone mtafikishana wapi.
Wacha tujaribu tu, lakini mimi hata
Simama dakika moja nimuongeleshe dakika moja tuone itakuwa namna gani.
Okay.
Niongeleshe bibi yake nione kama wataweza kuongeleshana waelewane. Nipe tu kamera. Nipe, acha tunataka kufanya. Nipe mic hata nikiongea watu wasikie.
Sasa.
Waseme maybe mimi nimemwambia kitu yenye hai make sense.
Yes.
Madam. Mimi najua nimekukosea, sawa? Na nimekuulizia bwana wako ako pale, muende muongeleshane. Na ukitaka vizuri mwambie ukweli. Sawa? Kama unataka kurudisha ndoa yako, umelia sana na pia watu wamekuona wakati umeteseka. Na mimi nikianza hii mambo, wewe ulisema vizuri hauchiti bwanako. Wewe mwenyewe ulisema hivyo.
Sitaki kuwe mambo yenye mimi ati nimeharibu ama nimefanya aje. Mimi nakupeleka hapo kwa bwana wako. Mwende muweze kuongeleshana kwa njia yenye wewe mwenyewe utaongea ukweli. Juu amesema uende nyumbani kwenu ulete wazazi. Ndio akukubali. Watoto wako atalea. Na uende ulete Tom. Tuende pale. Mwambie ukweli. Kuja, kuja. Kuja. Sasa unataka kulia nini? Unataka kulia nini? Unataka kulia nini?
Tuna feel nimekosea sana.